Kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunashukuru kwa kupewa mwaliko wa kushiriki katika tukio hili adhimu la makabidhiano ya akaunti ambayo ilielekezwa na serikali ifunguliwe, ambayo inatunza fedha za makusanyo kupitia vyanzo vya mapato vinavyotokana na urejeshaji wa mali ambazo zimetokana na mauzo yasiyozingatia taratibu yaliyofanywa na kwa kipindi cha toka mwaka 2001 mpaka 2007 ambazo serikali ilielekeza zirejeshwe. Serikali ilipokea hizo mali baada ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano kuelekeza kuundwa kwa timu kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo timu ilifanya kazi mwaka 2018 na kutoa taarifa kuonyesha kwamba Nyanza ilikuwa na mali 9 ambazo zilichukuliwa kinyume na utaratibu, lakini kulikuwa na akaunti vile vile ambazo zilikuwa zimeshikiliwa na mali zilikuwa zinashikiliwa na wenzetu wa CRDB kupitia mkopo wa bilioni 2, kulikuwa na mali za kama za bilioni 16. Kwa hiyo kazi ilifanyika, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo hizo mali zilirejeshwa na ilifunguliwa akaunti maalum kwa ajili ya vile mali, fedha zinazopatikana kupitia hizo mali ziweze kuwekwa katika akaunti hiyo. Sisi kama tume tumeshatoa maelekezo kwa Nyanza kuhakikisha kwamba punde watakapopokea hizi fedha yasifanyike matumizi yoyote bila kuleta mpango wa matumizi ya hizi fedha, zinafanyiwa nini. Tunajua wana mambo mengi, wana madeni ya serikali, wanadaiwa na NSSF, wanadaiwa na TRA, wanadaiwa na TANESCO na mashirika mengine ya serikali pamoja na watu binafsi.
Ushirika ni kitu muhimu. Mimi pia ni mzoefu wa masuala ya ushirika. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambako kuna ushirika imara kule wa Kilimanjaro. Kwa hivyo ninao uzoefu wa masuala ya ushirika. Nitawapeni ushirikiano mkubwa ili kuimarisha ushirika katika mkoa wa Mwanza. Napenda sasa kutamka kwamba ambayo ilifunguliwa kwa nia ya kuhifadhi fedha hizi za ushirika wa NCU sasa imekabidhiwa rasmi kwa wana NCU wenyewe.
Ndugu mkuu wa mkoa Comrade Said Mtanda, natoa shukrani sana kwa niaba ya wanaushirika wote mkoa wa Mwanza kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoulea ushirika na jinsi anausaidia ushirika ili uweze kufikia malengo yake. Kukabidhiwa kwa akaunti hii leo ni hatua moja muhimu sana katika chama chetu kikuu cha ushirika cha mkoa wa Mwanza kupiga hatua mbili tatu mbele zaidi, na tunakuahidi kwamba maelekezo yako uliyoyatoa yatatekelezwa na yatasimamiwa kabisa chini ya bodi yangu, kwa sababu nafahamu umuhimu wa ushirika. Tutashirikiana na serikali yako ya mkoa kwa kuwatumia wataalamu waliopo kwenye mkoa wetu ili tuweze kupanga mikakati na jinsi gani tunafikia malengo tarajiwa ndani ya ushirika mkoa wa Mwanza.
Kwa sasa serikali imeridhika kwamba chama kiko vizuri na ndio maana ikafikia uamuzi sasa wa kurudisha akaunti hiyo chini ya usimamizi wa chama chenyewe. Moja ya mpango wetu ni kufufua viwanda vilivyokuwa viwanda vya kuchambua pamba, kuzalisha mafuta, lakini vile vile kuwekeza katika viwanda vya kuchakata na kuongeza thamani mazao mengine ikiwemo mpunga, choroko, dengu na mazao mengine kadri fursa zitakavyo kuwa zinajitokeza. Na ukiacha uwekezaji kwenye mazao, pia tuna jukumu kubwa sana la kuhamasisha uzalishaji ili kurudisha uzalishaji wa juu wa zao la pamba na mazao mengine. Pia vile vile uwekezaji kwenye vyanzo vingine vya mapato au uelimishaji wa wakulima ambao ni wanachama wa chama kikuu cha Nyanza. Na elimu ni maeneo mengi, mbinu bora za kilimo, kusaidia wakulima kupata mikopo kuanzia mikopo midogo midogo hadi mikopo mikubwa ya uwekezaji na mambo mengine.
Hiyo tumeandaa ya mpango mkakati na bajeti ambayo tuliipitisha hivi majuzi tu kwenye mkutano wetu mkuu, na huo mpango unaainisha sasa masuala yote ambayo tunaenda kuyafanya ikiwemo uwekezaji ambao utatumia sehemu ya hii fedha ambayo tumeipata leo hapa kwa kurejeshewa akaunti yetu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa niaba